Nichukue nafasi tena kukukaribisha kama nilivyosema, tuna kipindi cha tafakari. Wewe ambaye uko hapa, Mungu amekupa neema, naweza kumpigia makofi mengi. Uwepo wako ni matokeo ya kazi ya Mungu maishani mwetu. Ongeza makofi makubwa kwa sababu wewe ni mshindi. Mungu amefanya hakika. Sio wa uwezo wetu, wala si kwa akili, wala si kwa elimu, ni kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Amen. Tutapata tafakari ya asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 27 na mstari wa kwanza. Kwa hiyo somo la asubuhi hii ni tafakari tu. Ni tafakari. Tunatafakari tu asubuhi hii. Zaburi ya 27 na ule mstari wa kwanza. Maandiko nasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Mwandishi huyu bila shaka tunafahamu kwamba anaitwa Daudi, na mtu huyu alipenda sana kumwimbia Mungu. Mojawapo ya nyimbo ni wimbo huu, anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Na kwa sababu hiyo anasema nimwogope nani? Alafu anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Kwa picha fupi tunamwona mtu jasiri. Hiyo ndio picha tunaipata, kwamba kwa maelezo haya tunamwona mtu jasiri. Haya maelezo ni maelezo ya mtu jasiri. Anasema nimwogope nani? Tena ni mhofu nani? Kwa nini? Kwa sababu amesema Bwana ni nuru yake na ni wokovu wake. Tunapozungumzia nuru, maana yake ni kitendo cha kuwa na mwangaza mahali ambapo kuna giza. Watu hawaonani, lakini hawaoni vitu muhimu. Nuru inapokuwepo, visivyoonekana vinaonekana, lakini pia waliopo wanaweza kuonana. Hakuna kitu kibaya kama kupigana vita gizani. Ninyi mnaopigana hamuonani, alafu mnayempiga hamumuoni. Ona ukaona hata kama ni wengi, utaona namna ambavyo mtashikwa na hofu, kwa sababu inawezekana anayetokea mbele yako ukadhani kwamba saa nyingine ni mwenzio, kumbe ni adui. Kwa nini? Kwa sababu ya giza. Lakini kukiwa na nuru, mnatambuana kwa alama, huyu ni mwenzangu. Kwa hiyo kama ni kusonga mbele, mnasonga mbele pamoja mkijuana. Lakini pia inawafanya mumuone adui. Kwa hiyo anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Kuokoka hiki ni neno la Kiswahili linalomaanisha kunusurika dhidi ya hatari. Wanasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Na huu ni usemi ambao unamfanya mtu ajisikie ujasiri hata kama adui zake ni wengi. Kwa hiyo anajisikia ujasiri, anasema Bwana ni wokovu wangu. Kwa hiyo huu ni usemi ambao mtu yoyote anaweza kuzungumza mbele za adui yake. Kwa mfano, tunafahamu mtu mmoja huyu huyu wa Daudi huyu, wakati akipambana na Goliath. Goliath kama tunavyofahamu alikuwa anatisha, lakini Daudi hakumwogopa. Kwa nini? Kwa sababu huyu Bwana ni nuru yake na ni wokovu wake. Na sote tunafahamu kwamba licha ya Goliath kuwa tishio, lakini alishindwa na Daudi huyu. Huyu Daudi ni mtu aliyemtegemea Mungu, ni mtu aliyemwamini Mungu, hata akawa na ujasiri wa kusema sina wa kumwogopa wala sina wa kumhofu.
Sasa ndugu zangu, usemi huu ni usemi mwepesi sana ambao kila mtu anaweza kuusema anapokuwa akikabiliwa na hali ya hatari. Kama ilivyo kawaida, mlokole anaweza kujenga imani juu ya andiko fulani, kwa sababu tumeisoma kwenye Zaburi. Anaweza naye akalichukua hilo akasema, kwa andiko hili, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, sina wa kumwogopa. Ni rahisi hata kutamba mbele ya adui, ni rahisi sana. Lakini huyu ndugu, inabidi unaposoma andiko pia umwelewe kwamba anamtaja Mungu ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, halinganishwi na miungu ya dunia hii. Lakini ufahamu ndani ya Daudi ulikuwa mkubwa sana kuhusu huyu Mungu. Huyu Mungu ni mkuu sana, lakini utendaji kazi wake hutokana na kiwango cha ufahamu wa mtu. Jinsi unavyomkiri ndivyo anavyojidhihirisha, na hakuna imani bila ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni muhimu kwanza, alafu ndipo imani hujengeka. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Lazima mtu asikie kitu ambacho akikielewa anajenga imani. Kwa hiyo kuna shida ikiwa watu wanaweza kujenga imani na wakakiri imani, lakini ikawa imejengwa hewani au ikawa imejengwa kwenye ufahamu hafifu, inaweza ikawa ni hatari sana. Katika kitabu cha Mathayo, Yesu anasema, anatoa mifano miwili ya mtu mmoja mpumbavu na mtu mwingine mwenye busara. Anasema mwenye busara alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Baada ya nyumba yake kujengwa, kulitokea mafuriko, kukatokea mvua nyingi, hatimaye ile nyumba ikabaki salama. Kwa nini? Siri ni kwamba imejengwa kwenye mwamba. Lakini mwingine naye alijenga nyumba, akajenga kwenye mchanga. Kulipotokea dhoruba kama ile, ile nyumba ilianguka. Maandiko yanasema anguko lake lilikuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu imejengwa kwenye mchanga. Kwa hiyo siku zote nyumba inayobaki imara ni ile ambayo imejengwa kwenye mwamba, sio kwenye mchanga. Imani thabiti yenye uwezo wa kumfanya Mungu ajidhihirishe na kusimama na huyo mtu hata kushughulika na maadui zake, inategemea msingi wake imara juu ya neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana nasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Huwezi kuwa na imani imara kama huna ulichosikia. Kwa mfano, nyakati za majanga, nyakati za changamoto, kitu ambacho kitamsaidia mtu ni vile tu alivyo na salio la neno la Mungu ndani yake. Ni hatari kwa mtu asiye na hazina. Unajua, huwezi kujiokoa kwa Mungu wa watu fulani ambao wanaufahamu juu ya huyo Mungu. Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule na hajawahi kubadilika. Lakini ni ajabu kwamba atashindwa kukutetea kwa sababu Yesu anatokea kutokana na nini unaelewa kumuhusu. Ukimwelewa kidogo anajifunua kidogo. Ukimwelewa zaidi anajifunua zaidi. Halo, Bwana asifiwe. Kwa ni rahisi sana kufuata mfumbo. Nimesoma nimeona kwenye Zaburi, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Unaona, ni rahisi, lakini lazima urudi utafakari. Huyu Daudi kwa nini anasema? Nini kinamfanya natamba namna hiyo? Kinachomfanya natamba ni kile alichonacho, kile anachokijua kuhusu huyu Mungu. Ndiyo maana analinga naye. Ni rahisi kulinga na huyu Mungu mahali popote kama kuna kitu unajua kumuhusu. Halo, Bwana asifiwe. Mkono jirani yako, shike mkono jirani yako, muulize, what God? Unajua nini kuhusu Mungu? What do you know about God? Huyu Mungu nayemkiri hajifunui tu kwa sababu namkiri, hajifunui tu kwa sababu namtaja. Unajua, mara nyingine kuna nyakati za haleluya, unaweza ukadakia, punguza kidogo frequency. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza kuona mtu mwingine ametaja jina la Bwana, mambo yametokea, na wewe unaanza kufanya hivyo, kumbe hujui Yeye anachojua ni zaidi ya kile unachokijua wewe. Kwa mfano katika Biblia tunaona watu fulani ambao walitoa pepo kama walivyowaona wengine wakitoa pepo, tena kwa jina la Yesu. Nao wanasema tunakutoa pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na kina Paulo. Sasa pepo wakasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa hiyo wakati mwingine ni rahisi sana kutumia jina lililomsaidia mwingine, lakini kwako lisifanye kazi. Kwa nini? Inategemea kiwango cha uelewa ndani yako. Ndiyo maana maandiko yanasema pia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya nini? Ya kukosa maarifa. Kwa nini hujasema wanaangamizwa kwa sababu hawaombi? Kwa nini hujasema hivyo? Kwa hiyo kuomba, sasa hivi tuna waombaji wengi pia, lakini maombi yenye manufaa, maombi yenye matokeo ni yale yenye msingi katika nini? Katika imani, na imani iliyo na msingi juu ya neno. Ukiomba bila imani huwezi kufanikiwa. Na ukweli ni kwamba hapana imani bila neno. Hapana imani bila neno. Tunapookoka tunaingia kwenye darasa. Neno la Mungu la kila siku, ile ni shule kwetu. Mtu nakuta na miezi 6, ukikutana naye ni lazima hata lafudhi yake inabadilika mbali na ilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu ameanza kuungana na walokole. Hivi unajua sisi tunaosali tuna lafudhi zetu, tunafahamu. Bwana asifiwe sana. Au nimeongea msamiati? Nikiongea lafudhi mwingine ndo haelewi tena sasa. Imebaki tu anasema ni kweli kule nyuma lakini haelewi. Wengine wanasemaje kwa Kilugha pronunciation. Hapo ndo tumepoteza mtu zaidi. Nasikia sasa pronunciation. Hujaenda hujasikia mtu anatoka Pemba, sio? Je, usikie? Anaongea kama wewe. Lafudhi yake tofauti. Kwa sababu gani? Dini yake. Na wewe ya kwako ina lafudhi. Sasa shida ni kwamba unaongea mpaka watu hawakujui. Mpaka ujitetee tu. Unajua mimi nimeokoka. Kwa kujitetea tu. Lakini aliyeokoka mzuri kabisa akiongea tu lazima utasikia tu. Sasa huyu ameokoka. Siku moja nimekaa, sijui nani akanipigia simu. Ile naanza kuongea naye tu taratibu tu. Nikasikia tuliyekaa naye kwenye gari ananisalimia. Bwana asifiwe mchungaji. Sasa amejuaje ghafla namna hiyo? Kuongea tu. Hivi unajua aliyeokoka hata kutembea ni tofauti. Unafikiri mimi naongea, kamuuliza Petro. Walimjuaje kwanza? Hata kutembea kwake. Hata kuongea kwake. Sefania, unajua hili? Kuongea tu tofauti. Hujasikia binti yuko kijiweni au yuko sokoni, wanaanza kumpa jina mama mchungaji. Kwa nini? Wameona kuongea kwake kama mlokole fulani hivi. Kwa hiyo kumbe tuna namna yetu. Kwa hiyo kuna watu wanadandia nini? Kwa sababu wanadandia roli kwa mbele eti. Unataka kutumia imani ikusaidie wakati wa shida, wakati wewe haujatengeneza nini? Hazina mapema. Unajua tunapozungumza, huyu mtu anachozungumza ni sawa na mtu ambaye yuko kwenye kipindi cha mavuno. Yule ambaye amelima na akiangalia mazao yake shambani yameiva vizuri sana, iwe ni mpunga au ni mahindi na nini, anasema mwaka huu hata ije njaa namna gani hainiwezi. Kwa nini? Shamba linaongea. Amen. Kule Misri ilikuwaje? Wakaambiwa kuna miaka 7 ya nini? Ya shibe, lakini miaka 7 inayofuata njaa. Sasa wakapata akili, wakaanza kulifanyia kazi hilo. Mwishoni mwa ile miaka 7 ya shibe, wanaanza sasa kuelekea kwenye nini? Kwenye miaka 7 ya njaa. Wakiangalia mwanaume Yusufu amesimamia kikamilifu, store nyingi zimesheheni mazao. Alafu wanaongea sema, tumesikia kuna njaa, sisi haituwezi. Na ile njaa ilikuwa kali dunia nzima. Lakini wao kwa sababu store zimejaa hawaogopi njaa. Yaani njaa ni kali, haiwahusu watu ambao wamelima, ambao wametumia muda wao vizuri, nyakati za janga la njaa haiwahusu. Kumbe maana yake ni nini? Ukiona mtu anasherehekea, huku nyuma kuna maumivu. Hakuna sherehe ambayo msingi wake ni kicheko tu. Huku chini kuna nini? Kuna maumivu. Sasa watu wengi wanajihurumia na ujue hivi vitu vinaenda kwa msimu. Sasa ukicheza na msimu, nyakati za kulia zinakuja. Hizi nyakati za kucheka hizi nyakati ni vizuri kuzitumia vizuri.
Kicheko kipo, amani ipo, itumie vizuri hii amani. Ikija kuisha, uwe tayari una kitu fulani. Katikati ya uharibifu ndipo uchomoke ukiwa salama. Tazama mwenzio usoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea kama mchungaji, kwa hiyo nielewe sana. Binti amekaa tu, kazi yake ni nini? Ni kioo ile nini vile. Wanatuvio tudogo wanatembea nato. Anacheki tu na nywele yake nzuri tu na nini. Tumia muda wa nywele, lakini nywele zisichukue muda sana. Uwe muda wa kujaza salio, muda wa kununua vocha. Maana hapo ndo wananielewa, wanajua zile za Tigo. Ziko vocha, spiritual vocha. Ujaze. Tunakokwenda sio kule tunakotoka. Kwa ni lazima ulijue hilo sana. Kwa hiyo kuna nyakati za kulima, na mimi nimetokea kijijini. Kwa hiyo sio kwamba kulima sijui, najua sana. Tena kulima hakufanani. Kuna mashamba mengine unatakiwa uchimbe karibu unafika kiunoni kumaliza ile mizizi ya zile nyasi. Unachimba mtaro kabisa kule chini bado mizizi ipo. Unaona? Kwa hiyo mpaka jioni umelima kaeneo ambako hata mita moja haifiki. Lakini ndio msimu huu. Sasa kama umelima vizuri, wenzio wanalima, wewe hujazembea. Wakati wa mavuno unapita kwenye shamba lako limeiva sana. Kama ni mihogo safi sana. Kama ni mahindi safi sana. Kama ni mpunga safi sana. Kila kitu kiko sawa. Halafu wametangaza kwenye redio, jamani, mwaka unaokuja ni njaa. Yaani unajisikia raha wakati wenzio wanaanza kupata pressure, kwako una raha. Kwa nini? Kwa sababu mwenzetu umelima. Amen. Haya mambo ya kiroho Abiudi yana msimu wake. Hivi una habari kuna msimu hautakuruhusu kusoma Biblia? Una habari? Sasa hivi unaambiwa somo na jizima data. The time will come. Hautaruhusiwa. Nilikuwa nawaambia siku moja, nikasema kuna nyakati zitakuja mchungaji tukimpigia simu hakusaidii. Tumepita kwenye katesti kadogo, watu wengi waliona. Barabara ni nyeupe na ina lami vizuri, lakini huwezi kuitumia. Kwa hivi tunavyozungumza jamani, wenzio tunaona future. Nilikuwa naongea na Oliver zamani. Anaona kila tukikutana kwenye ibada machozi tu nalia. Manabii kwenye simu na kwenye redio wanasema mwaka unaokuja ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kwenda Ulaya. Yaani, unajua mtu mwingine anatangazwa kwenda Ulaya, hata darasa la pili yenyewe hakufaulu vizuri. Unaenda kufanya nini Europe? Ni mwaka wa kustawi na nini? Sio kwamba mimi siyawezi, kwa sababu si yanawezekana. Eti funga hivi kusema mwaka unakuja ni mwaka wa ustawi inahitaji kusomea. Sina mimi naweza nikaiga. Ni mwaka mzuri. Hasa mimi nikiwa nalia kwenye yale maombi, nikibahatika kupata maneno machache ya Kiswahili, Oliver kawa nasikia hivi, naona giza kali sana huko mbele, giza nene naona. Siku moja akaniuliza mchungaji, hivi mbona wewe kila siku unasema unaona giza? Mbona manabii wao wanasema tofauti? Sasa kila mtu anasema kile anachoona. Inawezekana wamefunuliwa, siwezi kuwabishia. Ila mimi nilichofunuliwa ni hiki. Unaona? Na ndio maana tunawekeza kuomba sana, kusoma sana, kuhudhuria ibada sana. Manake nini? Tunaweka akiba. Kuna wakati adui huwa anajifanya hayupo. Nadhani hata nyinyi mnaona. Kuna kipindi mke na mume mnaitana baby, best, sweeter, sweet mpaka nini? Wataanza kupata majina mengi tu siku hizi. Unakuta kabisa ametulia, utafikiri yule ndama. Sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe kule nani vijijini. Ng'ombe unamsogelea mpaka unamshika hivi mpaka nainama kabisa na kwa mpole ametulia. Sasa kuna siku huyu unayeona eti ni mkali, siku zingine amepoa, unashika mashavu baby. Sasa shetani kama hayupo eti. Kama hayupo. Kile ni kipindi ambacho Mungu amekiacha makusudi, shetani lipo kama kawaida. Na watu wanaliimbiaga nyimbo eti za kulikejeli, eti shetani na mama mkwe wake wamekalia. Unadhani kakalia hata sindano basi? Yaani Mungu kakupa kafursa tu. Hiki kipindi shetani lipo na ukali vile vile na nguvu vile vile, ila sasa amekupa kafursa. Litaamka muda wote, na likiamka my friend, yule mume uliyekuwa unasema baby ndugu, asi yale ng'ombe mengine ndugu, ikivurugika, unajua kuna wakati anapatwa kama na ukichaa kule kule, yanaanza kukukimbiza hata kama wewe ndio mchungaji wake. Mpaka unajiuliza, huyu ndio yule baby au nimebadilisha?
Hivi mambo yanabadilika ndugu yangu. Lipo. Kuna siku litaamka utashangaa. Kuna siku linaweza likajivuruga ndani ya watoto ukashangaa. Linaweza likajivuruga, yani hata kukukimbia hujui. Unabaki tu na uelewi unakimbilia liliko. Maana unajua kuna wakati unakimbilia maana unadhani unaenda kujiokoa. Kumbe unaenda huko huko ambako ndio linapatikana sasa. Kwa hiyo kuna nyakati za utulivu, na maandiko yanasema msemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Alafu wana wa Mungu siku zote sisi tunaitwa wanajeshi. Mwanajeshi wakati wa amani ndio wakati wa mazoezi. Si vizuri kufanya mazoezi vita ikiwa imeingia. Tunafanya mazoezi kabla ya vita. Sasa our spiritual battle is coming. Vita vyetu vya kiroho vinafanyaje? Vinakuja. Tunafanya mazoezi lini? Kwa hiyo anayepona ni yule ambaye amefanya mazoezi. Yule tuliyemwambia asome Biblia anajifanya mbishi, utakuja kushangaa Biblia unaitamani, kwanza huipati, na kuna wakati sasa haisomeki kwanza Biblia yenyewe, alafu unaisomea wapi? Kwa kuna watu wengine kuna siku waliona mpaka nimekasirika, mpaka watu wakadhani nimekasirika mimi, kumbe vitu vingine hujui. Roho wa Bwana anahimiza kwa bidii. Roho wa Bwana anahimiza sana, kwa sababu kesho kuna mahali utatakiwa ufanikiwe wewe kwa kuzingatia utii wa neno la Mungu madhabahu. Mimi nimewaambia wengine jifunze hata Kiingereza. Kuna siku utakimbilia nchi ya Kiingereza. Wewe hata kupewa chakula cha msaada utajua kama ni msaada, kwa sababu hujui. Yeah. Bwana asifiwe sana. Watu nikaambia Bwana uwe na nida pia. Kutoka haya kazi gani bwana? Juzi ulikuwa huwezi kwenda getini bila hiyo eti. Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kushangaa anakufa na njaa kwa sababu hana nini? Mpaka leo wanasema wa Kigamboni mpaka leo. Sasa aliyenibishia. Kwa vingine ukisikiza madhabahu ikiongea, usibishane sana. Point yangu ni nini? Ili tuje tuwe kama Daudi. Huu mstari utufae. Huu mstari huu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ili haya maandiko yafanye kazi, haya maandiko ili na sisi tuyatumie, ni lazima tuone Daudi huyu ni nani. Daudi huyu ni nani? Ni mtu aliye na ufahamu mkuu sana kuhusu Mungu. Ndiyo maana nasema maneno haya. Ndiyo maana mahali pengine nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafanyaje? Sitapungukiwa na kitu. Hapo kinachozungumzwa ni nini? Ufahamu alionao ni mkuu sana. Na ufahamu huu unajengwa kwa wakati. Kuna wakati wa kujenga wa ufahamu, lakini kuna wakati wa kuutumia ufahamu. Kama huna huo ufahamu, saa ya kutumia imefika. Ambaye hauna ndio inakula kwako, ambaye unao ndio usalama wako. Lakini mbali na ufahamu, tunaweza tukaona picha nyingine. Huyu Daudi kwa nini anatamba hivyo mpaka anatengeneza wimbo namna hiyo? Najua nyimbo za kisasa watu wanaimba nyimbo ambazo saa nyingine wanachoimba ni kama hawajatafakari vizuri. Wengine wanatuambia vitu ambavyo kwanza hawana uzoefu navyo. Mimi nasikia nyimbo za kwenye TV zingine, nilikotoka ni mbali, sijui. Ukimwangalia unamfahamu vizuri, tangu anazaliwa ni chai ya maziwa tu ya rangi, labda kwa jirani anasema alipitia majaribu. Hiyo chai ya rangi ilikuwa ni majaribu kweli hayo. Mwingine kisa alikaa kwa shangazi, wakawa wanamwambia bwana, ukiwa hapa kwetu kuosha vyombo ni lazima, kufagia ni lazima, kupika ni lazima, kujifulia ni lazima. Oh, wananitesa. Mateso, eti kujifulia mateso. Sasa akitunga wimbo anakumbuka mateso ya kufulishwa nguo zake mwenyewe, mateso ya kupika chakula cha kwake mwenyewe, mateso ya kuosha vyombo, mateso ya kufanya usafi. Hao ndio mateso. Anatunga wimbo anasema nilikotoka ni mbali. Kwa unaona wimbo unaimbwa kiwepesi wepesi. Hata waimbaji mwa mnaangalia usoni. Kabla hujasikiza tu message, angalia pia usoni. Japokuwa watu wanaigiza, lakini wengine angalia usoni.
Utaona hisia za mtu anayeimba ni kweli anachozungumza. Mwingine amepita ni kweli. Watu wengi wanazungumza na uongo kwenye nyimbo, ndio maana hazina afya, hazina nguvu. Huyu Daudi anaimba wimbo, ana mahali anakorejea, kuna kitu anajua. Amen. Lakini pia huyu Daudi anazungumza, maana yake ana mahusiano mazuri na Mungu. Usijifanye kukaa upande wa Mungu kama ni mhalifu. Yaani sisemi tu mwenye dhambi, maana mwenye dhambi ni mhalifu. Sasa ujifiche kwa Mungu. Sikiliza, ukiwa mtenda dhambi, Mungu anakutafuta akuadhibu. Si kama unanielewa? Sasa jifanye una dhambi namna hiyo, halafu ndio adui anatokea, unakimbilia kwa Mungu ambaye anakutafuta. Utakuwa salama. Mtu mmoja nakumbuka, si yuko hapa leo sijui. Sema Mama Vera. Nakumbuka jambo moja siku moja. Kuna siku hawa sijui ni shetani aliwachezea sijui. Akawachezea. Mama Vera akasema shetani usinitanie. Tunaingia kati. Alipoingia kati wakamchukua. Sasa walipomchukua mimi nikasema na mume wake. Kaambia bwana mkeo kuna jambo hili na hili. Mume wake alipokuja ikabidi tuende tufanye tufuatilie. Tunajua sisi ni amani. Ile tunafika kaunta tunajieleza na unasema unaitwa nani? Akajieleza. Sasa ndio tulikuwa tunakutafuta. Unakumbuka? Baba Vera. Ni mfano tu lakini nafundisha somo la maana. Si na ni pazuri kabisa pa kukimbilia, panafaa kukimbiliwa. Lakini tulichokutana nacho ndio wewe tulikuwa jina lako umesema ndio tulikuwa tunakutafuta. Vua viatu na mikanda. Ndio hayo tena. Lakini si kama unanielewa. Tunawategemea polisi watuokoe tunapokuwa na shida, sio? Sasa kumbe hakuna shida nyingine kama hivi, unakimbilia kwake, kumbe wanakutafuta tangu hapo. Walikuwa hawajakuona tu. Na wewe unakimbia mpaka unaenda kulipikishia maadui, hamniwezi. Kumbe unaingia unasema nani? Ndio wanadaka tena. Kwa hiyo hakuna ulichokimbia. Niliwaza kitu kikubwa ule usiku wote. Kumbe kuna mtu mwingine siku moja atajifanya kukimbilia kwa Mungu, kumbe wanamsubiri. Kwa hiyo sasa ile yote asikupate. Chagua. Kama unakaa upande wa shetani, kaa sana. Umtumikie sana. Na kofia zake uvae sana. Na gauni zake uvae. Hivi unajua wanaokaa kwa shetani wana nguo zao. Yes. Usifanye nusu, fanya sana. Ili usije ukaonewa. Mtu mmoja alisema eti kuna matumizi mabaya ya dhambi. Maana alikuwa anatolea mfano hivi. Kuna watu wanapewa hela wanapofanya ukahaba. Wananunua simu za smartphone kama hizi, vitu vikubwa vikubwa vya maana wananunua. Mwingine anapewa hela nyingi zinazotosha kununua simu kama hizo, yeye kasimu kake mpaka kesho kana rubber band. Sasa yule mtu akasema hayo ni matumizi mabaya ya dhambi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni afadhali uamue unakaa upande gani na uniform zao uvae. Kama unapenda kukaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu sana. Na nyimbo zake uzijue, uwe wa Mungu kweli. Amen. Kwa hiyo ili andiko ulielewe hivi. Nyakati za tabu na shida zinapoingia, ili uweze kuwa salama kwa kumwambia adui kwamba sikuogopi, ninaye Bwana. Huyu Bwana muwe na mahusiano mema naye. Kama huna, maana yake naye anakusubiri. Kwa hiyo hautasalimika. Bwana ndiye nini? Nuru yangu na wokovu wangu. Na wokovu wangu. Kama tutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu, yeye ni Bwana. Wakati wa vita kati yetu na adui, anaweza kukutia nguvu ukapambana na ukashinda. Au mahali pengine atapigana kwa niaba yako. Kwa sababu kama mahusiano ni mazuri, kinachotokea wewe unakuwa mtoto wa Mungu na yeye anakuwa baba yetu. Na kwa sababu hiyo nasema akugusaye wewe anaigusa mboni ya jicho langu. Kwa hiyo si kazi ya jicho kujilinda.
bali ni kazi ya mwenye jicho kulinda jicho lake. Hivyo ndivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo adui hata aje anatamba kiasi gani, kama tuna mahusiano mazuri na Mungu hatutaogopa. Hapo tuna ujasiri wa kukiri wazi wazi, hata waturoge hatutaogopa, maana hatutarogeka. Hata watuchimbie mashimo watuzike kwa imani, maana wale jamaa wana imani. Hatutaogopa kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Sasa inawezekana jana yako si nzuri kama ilivyo kawaida ya msemo wangu. Inawezekana jana yako si nzuri. Inawezekana. Inawezekana jana yako ulitumia kimazoea zoea hivi. Hata kusali inawezekana umesali kama desturi tu hivi. Kwa hiyo jana yako haina nguvu ya kukufanya ushinde vita inayotokea leo. Lakini changamka ili uitumie leo iwe jana kesho. Nyabangi, unaelewa Kiswahili? Kwa kuwa jana yako si nzuri, basi changamka uitumie leo. Kesho hii, leo hii, kesho hii jana. Amen. Kuna watu walikuwa Gen Z. Si kama wanaelewa Kiswahili cha namna hii. Kama jana hatukufanya vizuri, tuna nafasi ya kufanya vizuri leo. Hii leo hii itakuwa jana kesho. Yaani tukifika kesho, hii leo inakuwa jana. Ulichopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Na maandiko nasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa muulize mwenzio, uko tayari kuvuna nini? Iwe ulipanda utavuna tu. Kwa sababu hata kusinzia nako ni kupanda, utavuna usingizi kesho. Utavuna matokeo yake. Hiyo ndiyo tafakari ya asubuhi ya leo. Amen. Daudi anasema Bwana ni nuru yangu na nini? Na wokovu wangu. Nimwogope nani? Tena nimhofu nani? Lakini ni mpaka Bwana awe nuru yetu, awe wokovu wetu. Mimi natamani si tu kwamba Bwana awe nuru yangu na wokovu wangu mimi tu, bali na familia yangu, bali na wewe pia. Natamani Bwana nipiganie mimi, akupiganie na wewe. Na moyo wangu singetamani aachwe mtu. Kwa nini? Kwa sababu ninawapenda wote. Napenda siku tutakapoimba wimbo wa ushindi, tuimbe pamoja, tushangilie pamoja. Haleluya. Inapendeza. Mtazame mwenzako usoni, muulize, uko tayari ndugu yangu? Are you ready? Kuna mtu anadhani mimi nahubiri ili muda uende. No. Hapa nakwambia kitu muhimu. There is tomorrow after today. Kuna kesho baada ya nini? Baada ya leo. Daudi yeye mpaka sasa ameandikwa ni kuonyesha kwamba tayari yeye anaongea, japo hayupo, lakini kwa wakati wake kama leo alikuwa anaongea ukweli. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Manake jana yake ina nguvu kwake. Tukiitumia leo tutakuwa na nguvu kesho. Shetani asitushinde hata kama tulikosea jana, ila leo tunaitumia kujirekebisha. Haleluya. Si kama naweza kuimbisha wimbo kidogo. Tusimame niimbishe wimbo kidogo. Na praise wanisaidie. Huyu Mungu wetu ana nguvu. Anatafuta watu wanaotamani yeye kufanya nao kazi. Libarikiwe kanisa lako. Neema na ustawi na viwe juu ya watu wako. Watoapo sadaka zao, Bwana usikubali. Wabariki, nuru yako na iwaangazie. Kwa jina lako Yesu. Amen.